Waelimishwe na wakati huo mawasiliano nafanya na wizara, nadhani itakuwa ni jambo ambalo limekaa sawa sawa.
Ndio.
Ni kazi ambayo hatutakuwa tumewadisturb watu bila kuwaelimisha. Wananchi waelewe namna ambavyo serikali inakusudia kufanya, hakutakuwa na shida. Wananchi wakielewa hakuna tatizo. Yeah.
Sawa. Wataalamu wangu.
Demarcation tu ya corridor.
Ndio.
Hiyo ndo la muhimu, mambo mengine yote yanawezekana. Hata na wananchi ndo wanataka kwamba mipaka iko wapi.
Demarcation tunaanza kuweka lini? Tunadhani sasa tunaanza kuweka demarcation
Yani ni lazima tuwe na watu wa wizara kwa sababu wenyewe ndo wanaotuongoza.
ndio wanaokuja na zile nini zao zile.
Kabisa.
Wenyewe ndo wanaotuongoza. Ingekuwa ni sisi tungeshaweza kufanya, lakini sasa kwa sababu wao ndo wanaotaka wanatakiwa tuonyeshe kwamba corridor inaanzia hapa inaishia hapa.
Hata wataalamu walipokuja mara ya kwanza, kabla hata sisi hatujaenda wizarani, maelezo ya viongozi yalikuwa ni kwamba mpaka
Tuonyesheni. Tuonyesheni ili na sisi tuweze kujipanga, si ndio?
na ndio maana sisi tukasimamisha lile zoezi tukawafuata kule kwamba jamani, twendeni sasa.
Njooni tuwaonyeshe hawa.
Sasa hiyo ndio imeshindikana.
Ni sawa. Ni sawa. Sawa, basi sisi tutakwenda kulikimbiza hili.
Nashukuru.
Kwa hiyo hatua ya kwanza iwe kwanza ni kuona eneo ni hili hapa. Na watakaoonyeshwa na tutakapokuja kuonyesha eneo, wananchi wasiwe na taharuki. Wajue kabisa kwamba ni amani, yani hakuna eka eka. Kwanza tuonyeshe, tujue kwamba mpaka ni huu hapa. Baada ya mpaka sasa tutajua nani yuko ndani, nani yuko nje.
Nani yuko nje?
Ili kama kuna taratibu sasa ndio zitapangwa baada ya kujua nani yuko ndani, nani yuko nje, si ndivyo eh?
Hamna shaka, hamna shaka.
Mimi nadhani tuko sawa sawa. Wakati halifahamiki, ni sawa.
Yenyewe halifahamiki. Kwa sababu ndo sense ya wizara kwamba mkaelimishe kwanza.
Tunaelimisha nini?
Unaona?
Tunawaelimisha wale ambao tumeshawatambua. Nyinyi ndio mpo ndani. Sasa nyinyi ambao mpo ndani, jambo ni moja mbili tunaleta.
Mbili tatu.
Ambao wako nje hawa hatuna haja nao. Si ndivyo? Sawa, basi tutakwenda kulikimbiza ili kwa pamoja.
Nashukuru sana.
Na nadhani tuliwekee kabisa alarm kwamba hiki ni kitu ambacho na kipindi
Tunaona jinsi ambavyo umuhimu ulivyo wa ushoroba, na nafikiri hata wewe mheshimiwa, wewe mwenyewe umeona jinsi ambavyo umuhimu ulivyo, na mwisho wa siku tunaweza tukajenga kisiwa kwenye maeneo yetu ambayo tusipokuwa makini. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu ni kwamba kama tulivyoona kwamba kuna haja ya kuweka zile alama au beacon, basi zile alama zikawekwa mapema na tushirikiane zaidi katika kuweka hizo alama, kwa sababu mwisho wa siku tutakapoweka zile alama tutakuwa natambua sasa watu ambao wako ndani, na mwisho wa siku sasa wataweza kuondoka. Hata wale ambao wamevamia wanaweza wakawa wameondoka, wanajua kabisa kwamba walivamia. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri labda ni vizuri basi zile alama zikawekwa mapema ili kuweza kunusuru hii corridor ambayo ni muhimu sana kwa ecosystem ya Manyara na Tarangire. Asante.
Wala ambayo watakuwa wameingia kinyume na utaratibu, basi taratibu za utawala utajua namna ya kuwatoa. Asanteni sana.
Kwa sababu jambo hili nimeona ambavyo serikali mmelipania kulimaliza. Sasa hawa viongozi watulie, wasiwe sehemu sasa ya kuchochea watu huko waanze kuvamia maeneo. Taratibu zinafuatwa, watulie. Mwenye stahili yake atapata, ambaye ameingia kinyemela huko yeye aanze kufungasha vilago kabla ya kuja kufukuzwa. Lakini wengine wote wananchi watulie, ili serikali iratibu mambo yake vizuri. Hii serikali haina nia ya kumwonea mtu, inataka kutenda haki. Kwa hiyo wananchi watulie na viongozi watoe ushirikiano.
kwa sababu huwa kunakuwa kuna utaratibu huu. Wananchi wakishasikia kwamba hawa watakuja kuondolewa na inawezekana wakalipwa fidia, baadhi ya viongozi ambao sio waaminifu ndio mnakwenda kuambia watu waingie mule ndani ili waweze kuja kuwa kwenye eneo, kwenye sehemu ya wanaolipwa fidia. Wataalamu wetu wakati wamepita wameshaona na wameshahesabu nyumba ngapi ambazo zipo so far ambazo zimeonekana zipo kwenye maeneo za nyasi pamoja na za bati. Nendeni mkadhibiti watu wasiingie huko tena. Nawaomba sana na nawaomba kweli kweli, wasiingie watu huko ili wale waliobakia tuweze kuja kuona tunafanya nini. Na naomba tu mjue kwamba hichi kinachofanyika sio kama tunafanya kwa sababu serikali ina uwezo mkubwa sana. Ni kwa sababu tu serikali yetu inawajali wananchi wake na sio vinginevyo. Lakini kimsingi wenye vijiji, viongozi wa vijiji, wakati vijiji vile vinavyoundwa, ramani za vijiji huwa zinaonyesha. Changamoto ni kwamba wengine inabidi pia mpaka waende kwenda kutafsiriwa, lakini vijiji vyote vina ramani na ramani zinaonyesha hili eneo gani, hili eneo gani. Lakini sisi wenyewe tunaona baadhi ya viongozi wa vijiji ndio wanaongoza kwenye kuharibu tafsiri ya zile ramani. Ina maana kama tungekuwa tumeelewa zile ramani vizuri, hata hao ambao wameingia wasingeingia.
Sisi viongozi tutakiwa tuwe wa kwanza kuwaambia hapana, kulingana na ramani hii humu msiingie. Sasa tumeacha wameingia, na wengine labda tumeacha kwa kutokuelewa vizuri, kufahamu tafsiri ya michoro na zile ramani. Serikali tumesema sawa, tunalibeba. Sasa lisiwe mzigo mzito sana kwa serikali.